Nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 23. Yesu aliposikia kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristu. Ninawasalimu, niwakaribishe tufanye tafakari ya neno la Mungu, tafakari ambayo leo Baba Mtakatifu anatuomba waamini wa Kristo wa Katoliki wote tuongee na tutukuze na tutangaze neno la Mungu, na iendelee kuwa chachu katika maisha yetu kama kazi na wajibu ambao tumepewa tangu ubatizo wetu. Na ndio maana utaona katika mfululizo wa masomo ya kiliturujia nimebadilisha kidogo, na somo la kwanza tumesoma kutoka katika kitabu cha Nabii Nehemia, ile sura ya 8 ule mstari wa 4 hadi wa 12. Utaona nimebadilisha kidogo. Na lengo la kubadilisha ni namna tu ya kutaka tuweze kuingia kwa jinsi ambavyo Baba Mtakatifu anatutaka sisi wote kuitukuza mara moja, kutafakari na kusali na kuomba kwamba ni kwa namna gani hata mimi mwenyewe ni neno la Mungu ambalo ni hai, linaloishi na linatembea. Tangu enzi wakati ndugu zetu wa Israeli wanatoka utumwani Babiloni, wanaona wafanye nini? Ndio hili somo la kwanza linamueleza Ezra anasimama, anawaita makutano wote, anapanda juu na pembeni wapo ndugu zake wengine, anaanza kusimulia kwa kusoma neno la Mungu.
Na Ezra anaposoma lile neno la Mungu, watu wananyanyua mikono yao juu, watu wanasikiliza. Neno la Mungu linawagusa. Anapoendelea kusimulia na kuomba, wanainamishwa vichwa vyao chini, wanalia machozi, wanatafakari neno la Mungu kwa ndani. Na baadaye Ezra tunasikia somo la Mungu, anawaambia ndugu zangu, neno la Mungu sio kwa sababu ya kulia, sio kwa sababu ya kuwaumiza watu, bali neno la Mungu ni kwa sababu ya furaha. Na tunalisikiliza leo, nendeni mshangilie, mfurahi, mle, mnywe, kwa sababu mmesikiliza neno la Mungu. Na huo ndio mwendelezo wa tangu hizo enzi mpaka hata Agano Jipya. Neno la Mungu ni furaha, lakini wakati mwingine lazima nilisikilize kwa uchungu au hata kwa kutokuelewa. Neno la Mungu ni kutumwa. Na ndio maana unaona Kristo mwenyewe sasa anakuwa neno la Mungu, anaanza kutembea na watu. Tunaona vizuri ule mfano maarufu baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Miongoni mwa wanafunzi wake na wafuasi wake wanakata tamaa, wanarudi kwao Emmaus. Yesu anatembea nao na anaanza kuwasimulia kutoka manabii, akiwafunulia maandiko, akiwafunulia neno la Mungu, na mpaka wanafika. Wanapofika nyumbani, kama Yesu anapitiliza, wanataka kumkaribisha, anakubali, anaingia ndani mwao, kuja kukamilika na kwao. Yesu alipoumega mkate kati yao, na hao wanafunzi wanasema, hatukuweza kutambua alipokuwa akitufunulia maandiko tangu manabii. Wanasema mioyo yetu haikuchomwa kwa lile neno alilokuwa akituambia. Na baada ya kuumega mkate, wote wanafunuliwa na kumtambua kwamba huyu ndiye Kristo. Lile neno kutoka kitabu cha nabii Nehemia analowaambia linawachoma, wanalia na wanakwenda hadi wanaambiwa lisiishie katika kulia, bali nendeni mle. Unaona ufafanuzi wake katika Agano Jipya baada ya ufufuko. Yesu anawachoma mioyo yao na wanakwenda wanafunuliwa anapoumega mkate. Kristo anataka kutuunganisha namna ya neno la Mungu linavyokwenda, tunatembea na Kristo, lakini ukamilisho wake ni pale ambapo tunamega mkate altareni katika Ekaristi Takatifu. Na huyo ndio Kristo mwenyewe, na huyo Kristo ndio neno la Mungu mwenyewe ambaye tunaye siku zote. Ndio maana Baba Mtakatifu anataka kuniambia mimi na wewe ni namna gani tunaweza sasa tukalitangaza, tukalitafakari, tukaliishi na tukawa tumetumwa na Kristo mwenyewe ambaye ndiye neno la Mungu. Sasa hivi kuna changamoto nyingi sana. Tunapoongea neno la Mungu linatapakanyika na linatawanyika sana. Na ukiangalia mwanzo utaona mwanzo tunakwenda na Biblia. Hata wakati huo wa mwanzo kulikuwa na kanisa moja Katoliki, tunaweka mikakati ya kutangaza neno la Mungu. Tumekwenda mpaka miaka ya 1015 makanisa mengi yanaanza kutokea na mengi yanajitenga kutoka kanisa Katoliki. Lengo lao ni kutangaza lile lile neno la Mungu. Lakini sasa hivi kuna mtazamo mkubwa ambapo makanisa mengi yametokea, hata watu binafsi wote wanalitangaza neno la Mwenyezi Mungu. Ni kwa namna gani wanalitangaza neno la Mwenyezi Mungu? Ndilo swali ambalo Baba Mtakatifu anataka kutukumbusha hata na sisi kwamba neno la Mwenyezi Mungu lina historia katika neno lake Biblia, lakini chimbuko na asili yake ni Kristo mwenyewe ambaye anadhihirisha kwa kutufunulia mafundisho, lakini anajidhihirisha wazi katika Ekaristi Takatifu anapoumega mkate. Na hapo ndipo asilia na thamani ya Ukatoliki wetu ambao wakati mwingine hatuioni, kwamba neno la Mungu linaunganishwa na Ekaristi Takatifu. Neno la Mungu tunapopokea Ekaristi Takatifu linaunganishwa na maisha yangu. Kuunganishwa na maisha yangu kuna namna gani? Na hata wakati mwingine kuna kubezwa, na nakubali Kwamba Wakristo wa Katoliki hatusomi neno la Mungu. Wakristo wa Katoliki hatuna Biblia. Wakristo wa Katoliki hatutembei na Biblia. Hiyo ni kweli, naikubali kabisa. Naikubali. Lakini mimi nafahamu Ukristo Ukatoliki wangu nina Biblia ambayo imeunganishwa na sakramenti, na kila mara ninapoabudu. Na ndio maana Ezra anasema watu wakanyosha mikono yao, watu wakainamisha vichwa vyao, wanaabudu, wanasali. Tunapoabudu, tunaposali katika Kristo Ekaristi Takatifu, hapo hapo tunakutana na neno la Mwenyezi Mungu. Na tena neno hai ambalo ninapomshiriki Kristo sasa, neno hai ndani mwangu, mimi ninakuwa neno la Mungu. Ninahitaji nitembee na Biblia takatifu mkononi mwangu, sawa, na naomba kila mmoja wetu tutembee nazo. Tunahitaji tuwe na Biblia katika familia zetu, ni kweli na lazima tuwe nazo, na ni changamoto tuijibu. Lakini tunaposoma neno la Mungu na ambalo Baba Mtakatifu anatusisitiza, ni neno la Mungu ambalo mimi mwenyewe ninakuwa Biblia, mimi mwenyewe ninakuwa neno la Mungu, mimi mwenyewe ninakuwa Ekaristi, mimi mwenyewe mtu anaweza akasoma neno la Mungu ndani mwangu. Je, nikitembea barabarani na mtu ananifahamu huyu ni padri, anaweza akaona neno la Mungu ndani mwangu? Anaweza akaisoma Biblia ambayo inatangaza upendo, inatangaza utu, inatangaza fadhila, matumaini. Anaweza akaona imani ndani mwangu? Matendo yangu ni Biblia, matendo yangu ni neno la Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu. Mtu akija kwenye familia ya Kikatoliki akiiangalia tu anaweza akasoma neno la Mungu ndani ya hii familia. Ukaribisho, ukarimu, sala, upendo, matumaini, utu mwema, fadhila zote za Biblia ambazo zinafundishwa, zinazogusa na kutuumiza nyoyo zetu, tunaweza tukaziona ndani ya familia. Hapo ndipo tumeshikilia Biblia, hapo ndipo tumeshikilia neno la Mungu. Na hata kanisa zima, mtu akiangalia jumuiya ya kanisa nzima katika viwango vyote, akiangalia kanisa letu la parokia nzima au kigango, anaweza akawaona hawa Wakristo wamebeba Biblia, wamebeba neno la Mungu kwa maisha yao, kwa ushirikiano wao, kwa kazi zao, kwa ushuhuda wao, kwa kumtangaza Kristo. Tumebeba Biblia katika maisha yetu, na hilo ndio tunalotumwa. Nikikutana na wewe ndugu yangu shambani kwako, namna ya kulima, nikikutana unachunga mfugo wako, nikikukuta ofisini kulingana na utaalamu na kipaji na karama ulizopewa, nikikukuta katika utume wako, mimi padri, wewe mwanakwaya, nikikukuta mtu yeyote, mtu anaweza akaona neno la Mungu ndani mwangu, anaweza akaiona Biblia ndani mwangu, anaweza kwenda kusimulia haya maisha ndani mwangu. Huko ndiko kutumwa na huko ndiko kunanisukuma mimi na wewe kuishika Biblia ya maisha yangu. Kila mmoja wetu leo ndilo ombi letu. Mimi niwe neno la Mungu, matendo yangu yawe neno la Mungu, kutembea kwangu kuwe neno la Mungu. Na hapo ndipo tutadhihirisha kwamba neno la Mungu hatulipati tu katika neno na kuchomwa mioyo yetu, bali neno la Mungu linapatikana pale ambapo nitajikamilisha, Yesu akinivunjia mkate tukala pamoja. Kwa Wakatoliki neno la Mungu ni pale ambapo nitajitahidi kushiriki masakramenti. Na katika masakramenti pale ndipo tunakutana na Kristu mwenyewe, alama hai ya Kristu ndani mwetu. Na hapo ndipo ninashiriki neno la Mwenyezi Mungu. Hasa hasa ambapo Ezra alimaliza akawaambia ndugu zake wa Israeli, leo ni siku ya Bwana, tule, tunywe, tufurahi na tusilie. Nimkaribishe kila mmoja wetu. Leo ni Jumapili na siku zingine zote tuzifanye siku za Bwana. Tufurahi kwa kuwa mimi ninakwenda kuonekana na ni alama wazi ya neno la Mungu. Ndugu zangu, niwasalimu na kuwakaribisha. Tumsifu Yesu Kristo.